Uko tayari? Kipute cha kombe la dunia kitakuwa tunakujia mwezi Novemba na KBC tutakuwa tunaonesha mechi 28. Weka miadi nasi. Mabingwa watetezi wa kombe la dunia Ufaransa wameorodheshwa katika kundi D huku wakiwania kutetea taji lao katika kipute cha mwaka huu cha kombe la dunia nchini Qatar. Kundi hilo linajumuisha Denmark, hali kadhalika Tunisia pamoja na mshindi wa mchujo wa mabara Australia. Michuano ya kombe la dunia ya mwaka huu itaonyeshwa moja kwa moja kwenye runinga ya KBC Channel 1.
Yeah. You know what it is, baby.
Kikosi hicho cha Didier Deschamps kilicho katika nafasi ya 4 katika orodha ya FIFA kitafungua kampeni yao dhidi ya Australia kikinuia kufuzu kwa hatua ya mchujo. Jambo la kustaajabisha ni kwamba kundi hili linajumuisha timu tatu ambazo zilichuana katika hatua ya makundi kwenye kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi. Ufaransa, Denmark na Australia zilikuwa kwenye kundi cha katika michuano hiyo, huku Ufaransa na Denmark zikifuzu na Australia kumaliza ya mwisho. Australia ilishinda Peru kupitia mikwaju ya penalti na kujikatia tiketi ya kushiriki makala ya mwaka huu baada ya ushindi dhidi ya UAE. Kwa upande mwingine, Denmark ilikuwa imeshinda mechi 8 mfululizo na kumaliza kileleni pa jedwali lao, alama 4 mbele ya Scotland iliyomaliza ya pili. Tunisia ilianza vyema kwa kushinda mechi 3 za kwanza, lakini wakaanza kusuasua na kutoka sare dhidi ya Mauritania na kupoteza dhidi ya Equatorial Guinea. Hata hivyo, walishinda mechi yao ya mwisho mabao 3-1 dhidi ya Zambia na kumaliza katika nafasi ya kwanza kwa alama 2 mbele ya Equatorial Guinea waliomaliza katika nafasi ya pili. Mashindano ya kombe la dunia mwaka huu yataandaliwa nchini Qatar kuanzia tarehe 20 mwezi Novemba na yatapeperushwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Chance for the shot on goal.